Utopolo.
Ndio kaka.
Mmewakimbia watani bwana.
Ah, kaka, wanaposema tuwakimbie, tuwakimbie kwa mpira gani kaka? Kwanza kwa mpira gani waliokuwa nao kaka? Kwa sababu mpira ambao umechezwa ile mida saa 7 kweli watoto wadogo lazima waanze mchana. Wameanza jua linawawakia kwa mpira uliocheza dhidi ya Mashujaa, kwa mpira gani ambao mimi nimeucheza? Sema hao wao wenyewe kwanza walikuwa naomba si tutolewe. Yaani wataka sitaki, ukiangalia nyuso zao wakati unakwenda kusawazisha lile goli la mwamba aliokuwa amepigwa, wanaita nini? Wanasema wanaita kifungo nywi. Wao wenyewe walikuwa wamekaa kimya, walikuwa wanajua kabisa mwamba anakwenda kutusaka kwenye chumba tulichokwenda kama ni guest ama la. Lakini mwisho wa siku sasa leo hii tumetolewa kwenye magoli yale ya maisha Kumbolela Butoyo kwa ndio wale pale wanafurahi, lakini wao wenyewe walikuwa wanaomba tutolewe. Kwa hiyo hawa watoto wa Mudi hawa tutakutana nao kwenye ligi kuu. Ni mkimbie kwa lipi kaka? Hii goma linaitwa no street not surrender kaka. Goma kwanza lilikuwa la watu wazima hili kaka. Ukiangalia mechi ya mchana ilikuwa ya watoto. Usiku huu kuanzia saa 10 mpaka saa 12 ilikuwa mechi ya kiume. Tumekutana kati ya rais na makamu wa rais. Ninaposema hivyo namaanisha kwamba JKT Tanzania ni bingwa ligi kuu pamoja na ngao ya jamii. Msimu uliopita ndo bingwa ligi kuu pamoja na ngao ya jamii. Kama unakumbukumbu alinifungaga kwa goli la nani la njia ya kawaida. Lakini msimu huu kaenda kukutana na vyuma. Kama angekuwa yuko vizuri angenifunga basi kwa njia ya kawaida. Mwana ameenda kunifunga kwenye maisha makombolela Butoa kwa wenzio. Hapo hapo nilikuwa pungufu. Unajua bwana Ngwale, kwenye mpira miguu mchezaji mmoja akitolewa ni advantage kubwa sana kwa mpinzani, kwa sababu yeye alikuwa kaenea, mimi niko pungufu. Sasa kama angekuwa yuko vizuri sangeweza kushinda kwa njia ya kawaida. Angalia ule moto nilompelekea jamani, kwa sababu wanaposema kwamba tumemkimbia. Angalia kwanza Yanga Princess wamecheza wakiwa wangapi? JKT Tanzania wamecheza wakiwa wangapi? Mimi niko pungufu kwa sababu hata kadi nyekundu wenyewe. Mimi nipo kwenye majukwaa nashangaa kadi nyekundu, sijaelewa imetokana na nini. Kwa tumenyongwa, lakini bila kunyongwa tungekuwa tumeenea. JKT Tanzania mwenyewe shule alikuwa anaiona kaka.
Meneja ameanza kazi kule meneja.
Meneja, alafu unajua nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, mimi sijaelewa mpaka sasa hivi feeling zangu za head. Feeling, yani feeling. Yani mpaka sasa hivi zinashindwa kutafakari, sijaelewa mpaka sasa hivi ujue. Naombeni mniulizie vizuri vizuri watoto wa Modi. Kwa sababu si ndio ule wewe unamzungumzia yule mzee wa mapiko yule. Sema mzee wa mapiko. Maana unajua kuna tatu na piko, yule kapaka piko. Sijui unaelewana, unajua kuna tatu, maana nyewe mnamuita mzee wa matatu, lakini yule mzee wa mapiko, yule kapaka piko. Yaani piko zile, angalia kina nani wale watoto wa Kizalamu wanapotoka mwali ndio wanapakaga piko. Kwa hiyo wewe muangalia vizuri yule kapaka piko. Sasa ukimwangalia yule wakati yupo kwenye timu ile ya Gaborone, si ndio hiyo? Sasa wakati anatolewa kule walipocheza mchezo wa mwisho kwenye kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa. Si ndio hivyo? Wakaposti kwenye ukurasa wao, watoto akina nani, watoto wa Mudi hawa. Wakaposti kwenye ukurasa wao wanataka awe kocha baada ya kukimbia yule nani kocha wao Fadlu yule. Wakasema atakuwa haja kuchukua mikoba ya Fadlu, atakuwa kocha mkuu. Lakini cha ajabu sasa ikatokea sitofahamu baada alivyokuja sasa tunashangaa namtangaza kuwa wanasema meneja wa timu. Mpaka ame msemaji wao akashangaa. Akasema jamani, tulitangaziwa kwamba huyu atakuwa kocha mkuu, lakini leo wewe anakuwa meneja wa timu. Sasa mpaka sasa hivi watoto wale wamepigwa na kitu cha bubaa. Yaani wao wenyewe wamepigwa na kitu kizito hawaelewi. Wewe mtu kutoka kocha mkuu mpaka kwa anakuwa meneja wa timu. Sasa tuelewi. Huyo amemleta kwa kocha mkuu. Sasa okay, tuseme tuachane na watoto wa Modi. Sasa huyo anaomzaa mapiko kwamba atakuwa meneja mkuu, alafu ile timu ndo ataendelea kuwa kocha mkuu ndo Matola. Si ndio hivyo kaka? Alogeuzwa kama kopo la chooni anatafuta wakati wa shida. Sasa twende kwenye ligi kuu mwezi wa 12.
Wanasema timu kubwa zote zina mameneja.
Nimekwambia meneja. Sasa hivi kati ya meneja na ukocha naingilia na vipi? Haya watuambie sasa hivi. Kocha mkuu ni nani? Hapo ndo unapojiuliza mimi. Kwa hiyo kocha mkuu ni Matola, si ndio hivyo? Kwa hiyo habari ya kocha tena shamgeuza shakuwa meneja. Baba, mzandani mimi nakupa. Baada ya kutangazwa ule kuwa kocha mkuu, Matola kaka kagoma kuachia ule kuwa kaimu kocha. Amewaambia watoto moja, haiwezekani kila misimu mnanigeuza mimi kama kopo la chooni. Yaani natafuta wakati wa shida, kocha akiondoka eti mimi ndo na kaimu. Kagoma. Baada ya kugoma na yule tayari alishamwaga wino, ikabidi ambadilishie majukumu. Wakasema nani meneja ya timu. Sasa okay, so wanasema wao, maana sasa hivi kuna taarifa wanasema si Yanga icheze vizuri ile ya Fozi ile. Sasa hivi timu haichezi vizuri, lakini hiyo hiyo timu bado inashinda. Ukienda hata kwenye takwimu bwana Ngwale, hii Yanga tuko vizuri.
Mechi ya kwanza tumeshinda 3-0 kule. Mechi ya pili tumemgudua mtu kwa goli 2. Kwa mgudu na goli 5 hizo. Tumekuja kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tumempiga Pamba 3, tumeenda kutoa sare na Mbeya City kule. Mwisho wa siku anasema Yanga icheze. Sasa kama icheze vizuri, huyo anacheza vizuri sasa. Mbona mechi ya kwanza kule goli kimoja cha papatu papatu. Ukija kwenye mechi ya pili hapa penalty mchongo. Ukija kwenye ligi kuu papatu papatu. Wameenda kukutana na washindani yule na Mungu yule shamba la bwana ile mbuza bwana pipa na mfundiko yule nani yule na Mungu yule. Sasa ukiangalia mimi na yeye ndo anacheza pira jimbi, kwa sababu ukizungumzia kule, kwa sababu anasema kwamba kwa nini katoa sare, wanitafutie kocha gani ashawahi kuja Tanzania akashinda dhidi ya Mbeya City pale kwenye uwanja wa Sokoine? Nani wanitajie kocha gani kwanza? Folz bado yupo na ataendelea kuwepo. Wanaosema Folz anaondoka, tuambie Folz tunaye na bado tunatamba naye. Sio? Tuambie kabisa watoto wa Mode, bada Folz bado tunaye, bado tunatamba naye, sawa eh? Ligi kuu Tanzania bara twende kutukaona kwa wanawake. Sasa wametufunga. So wanapiga kelele watoto muda na fly. Unaambiwa anayefurahia leo anacheka kesho, anayecheka leo analia kesho. Tukutane msimu mpya 2025 26. Sika huwezi kucheza. Alafu dakika za jioni unakuja kuambiwa ruksa kwenda kucheza kwenye mchezo husika. Yaani kiprotocol wamekutoa katika mchezo. Hivi unanielewa kwanza hapo? Kwa sababu yule mpaka majuzi, mpaka jana saa mchana ilikuwa inasemekana kwamba mchezo wa leo hachezi, lakini ghafla binivu usiku zikaja taarifa kwamba chama cha mpira miguu Tanzania TFF kimempa leseni ya kwenda kucheza kwenye mchezo wa ngao ya jamii. Kwa hiyo sasa mchezaji kwenye saikolojia ya kimpira ushamtoa tayari, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anajua mchezo wa leo hatocheza. Kwa hiyo mimi ni muombe sana dadangu, kama inavyosema jezi Yanga, daima mbele nyuma mwiko, kwa sahau ya nyuma twende kwenye ligi kuu. Leo sikawafumua, sasa tukutane kwenye ligi kuu. Huyu anakufa ndani nje, bonge la mchezaji. Ukiangalia uwekezaji wa sasa hivi GSM amewekeza kwa upande wa kiume mpaka huko upande wa kikeni. Ukiangalia Yanga ya upande wa kiumeni na hii Yanga ya Princess ya msimu huu, yani kama kuna vitu vinashabihiana, utofauti wale wanawake wao wale kule wanaume. Kwa hiyo huyu mchezaji hii tumwambie karibu from to Tanzania, na leo ndo kaonyesha kabisa kwamba ni kwa nini, na ile wameona aibu, ile walitaka wamle kamba kweli, lakini mwisho wa siku unajua siku zote uso nao umeumbiwa haya. Wewe mtu unamuona kabisa ni mwanamke, wewe utasemaje mwanaume? Na waliokuwa wanavumisha taarifa hizi ni watoto wa Mudi, walikuwa wanamuogopa. Sasa vitu walivyovionyesha na washukuru pale walikuwa pungufu.
Sasa walikuwa wanamuogopaje na wakati mlikuwa mkutani nao?
Sasa wale walikuwa wanatuogopa kwamba yeye kama mimi nilijua tuna mashujaa wale watoto wa Mudi wangepita. Kwa hiyo moja kwa moja alijua kabisa lile jembe likiingia, walijua kabisa Yanga anatoboa. Sasa akitoboa tunakwenda kukutana nao. Alafu tunakwenda kukutana na yule mchezaji ambaye alikuwa wanasema sijui mwanaume. Mwanamke unamuona kabisa mwanamke kabisa unamuona mama, alafu unasemaje mwanamke? Kwa hiyo uso umeumbwa haya, mshtuko ameona aibu amemruhusu. Sasa kaingia na stress, lakini stress kaziweka chini, lakini amekuja kuweka chini kwenye dakika za mwishoni. Sasa tukutane kwenye ligi kuu, atakuwa ameshakaa fit kalikiti. Tukutane tunakwenda kuzoa kila pointi tatu kila aliyokuwepo mbele yetu. Kwanza nimpongeze sana kwa ushujaa alioonyesha. Yule ni mwamba kweli kweli. Yaani kule kama tungekutana wale watoto wale JKT wako vizuri miaka yote. Juzi tumetoka kushiriki kombe la nini kule. Kwa JKT wako vizuri. Yaani ukisikia kama JKT katika misimu yote ambao wako vizuri kweli kweli. Toto la Mudi lenyewe linatotoka kwa JKT Tanzania. Kwa JKT amekwenda kukutana tukiwa bora, lakini tumeenda kukutana wote wa bora. Sasa mnavyokutana wote magiant. Sasa hapo kwenye kushinda sasa. Hapo zinaenda kuaga bahati nasibu. Kwa hiyo JKT kakutana na Mkurungwa na mimi nikutana na Mkurungwa, wote tumekutana wakubwa kati ya ligi kuu anaongoza bingwa na mshindi wa pili. Kwa hiyo naweza nikasema JKT tumpongeze kashinde, ila sasa nakwenda kukutana na watoto. Sasa watoto wa Mudi tunaona wao wamefurahi, wale wamefurahia. Sasa si wanafurahia hapa. Sasa subiri atakapokwenda kukutana finali. Si wanakwenda kukutana nao kesho kutwa hapo, utakuja kunambia kaka. Tutakapokuja kukutana kwenye upande wa wanawake au hata wanawake tukija kukutana nao uwanjani, nitakwambia bwana, unakumbuka nilikwambiaje siku ile? Mtoto wa Mudi anaenda kufa, JKT wako vizuri. Nikiangalia ile timu ya papatu papatu watoto wa Mudi iliyocheza mchana ile zidi ya Mashujaa, anakwenda kukutana na JKT Tanzania. Wako vizuri JKT Tanzania, wao wenyewe wanajizima data tu. JKT wenyewe Tanzania wanajua kabisa sisi Yanga upande wa wanawake tuko vizuri. Kwa hiyo tukutane ligi kuu Tanzania ba upande wa wanawake. Kila mmoja atakayekutana na wachezaji lazima onje joto ya jiwe. Sisi kama mashabiki na Yanga tumerelax, tunarudi nyumbani, tunasubiri ligi kuu Tanzania upande wa wanawake itakapoanza. Tutaona sasa JKT Tanzania ama Yanga, mzunguko na mzunguko wa pili. Kama leo umetufunga kibahati mbaya, tukutane Tanzania kwenye ligi kuu Tanzania bara. Tutaonyesha cheche. Sisi hatuna noma kaka. Kwa hiyo wacha fly, wanakuambia fly ya kunguru, wanakuambia ugomvi wa nzige fly kwa kunguru. Sasa waacheni wa fly, najua maisha yao yapa kwa maumbu. Sio wanafurahia leo, lakini najua watakutana na JKT Tanzania. Si kwa gani kesho kutwa tutakutana nao, watakwenda kuonja joto ya jiwe. Sisi kama mashabiki tumelizia, tumetolewa, tumerelax, hatuna noma. Kwa hiyo mchezo wanakuambia dakika 90, game la leo lineti the hard way, njia ngumu lakini ndio njia yenyewe.
Shukrani bwana.
Tukutane kwenye ligi kuu Tanzania upande wa wanawake.